Kaa mahali pamoja miaka 38, yuko pale tu, haondoki, lakini yuko pale anaamini kwamba kuna zamu yangu itafika. Haleluya! Haijalishi umekaa muda gani, lakini lazima uamini kwamba kuna zamu ya kuokolewa, kuna zamu ya kufunguliwa, kuna wakati mambo yako yatajibiwa. Hilo lazima upate kulielewa. Lakini nasikitika sana, wakati Mungu anashusha neno la kuokoa watu wengine hawapo. Hapo ndipo unapotakiwa kuwa na tahadhari jinsi ya kuweza kutunza kituo chako. Haleluya! Kituo chako ni kiti ulichokikalia. Hicho kiti ni kituo. Haleluya! Mahali unapoabudu ni kituo chako. Haleluya! Hapo ndipo Mungu atakapokuokoa, hapo ndipo Mungu atakapokupigania, hapo ndipo Mungu atakapokutana na wewe. Hakuna mahali pengine popote ambapo Mungu atakutana na wewe. Kwa hiyo kama unarukaruka, ujue utakuwa na hasara. Huenda Mungu akishuka kwenye kituo chako anakukosa, anapita. Na hiyo ndio kanuni ya Mungu. Haleluya. Maneno ninayozungumza ni maneno kwa ajili ya mtu aliyeko hapa. Ni maneno kwa ajili ya mtu aliyeko hapa. Ikiwa ni wewe leo utafunguliwa. Ikiwa ni wewe leo utafunguliwa. Ikiwa ni wewe leo utafunguliwa. Haleluya. Tuko pamoja. Kwani kuwa na wageni ni dhambi? Hapana. Huenda kuna mgeni ambaye Mungu humpeleka mahali ili akapate kufunguliwa. Humpeleka kwa makusudi kwa siku ile na saa ile, kwa sababu Mungu anajua pale anapokaa hawezi kupata neno la kufunguliwa, lakini atakapofika mahali pageni anaweza akapokea kitu na Mungu akamfungua kutoka katika vifungo vyake. Kwa hiyo kuwa mgeni si kitu kibaya. Sina maana nazungumza vibaya kwa ajili ya mgeni. Haleluya. Kuwa mgeni, kaa tayari kupokea muujiza wako, kwa sababu Mungu ana muujiza kwa ajili yako. Tuko pamoja. Na wewe mwenyeji endelea kulinda kituo chako. Usiwe mzembe wa kunung'unikia kituo chako. Wengine wamekaa hata hujakaa miaka 10. Hebu jifananishe na yule aliyekaa miaka 38 katika kanisa lake na hakuondoka mpaka Yesu alipopita akawiwa. Najua kuna kuwiwa, wengine walikuja tu jana, wengine walikuja tu mwezi uliopita, lakini kuna mtu yuko hapa miaka 38. Tuko pamoja? Haondoki, haendi kanisa lingine, yuko pale, anajua Mungu atanikuta hapa. Ina maana Mungu asiponiona hapa, hata nikikimbia kule hayupo, hata nikikimbia kule hayupo, na adumu mpaka anione. Haleluya! Na kwa kukusudia Mungu atakutana na wewe kama alivyokutana na yule mtu aliyepooza, atakutana na wewe. Haijalishi una maswali mangapi, Mungu atakutana na wewe. Haleluya, haleluya. Tunza kituo chako. Kwa hiyo agano ni kiapo, na Mungu alitembea na watu kwa kiapo. Haleluya. Ndio maana wakati mwingi unapaswa kukubali kiapo hicho. Kama umepokea wokovu msaragano, ninaomba urudi tena upate kuingia katika ile agano. Haleluya. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa maagano. Anapoishi na mtu kwenye agano, hawezi kumwacha kwa sababu agano lake hana mkuu kuliko yeye. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hana mkuu kuliko yeye. Kwa hiyo maisha, haleluya, haleluya, haleluya. Agano la Mungu ni kama dereva anayeendesha gari au anayeendesha mtu wa gari. Wakati dereva akiendesha gari, hata kama ni mwenye gari, bado wewe huna la kufanya, dereva atakuongoza tu. Agano linaendesha maisha. Haleluya. Kule maisha yanakotakiwa kwenda ndiko ambako agano litakupeleka. Haleluya. Kama agano la kubarikiwa, lazima litakudrive mpaka likupeleke katika baraka. Kama agano ni la kulaaniwa, litakupeleka mpaka utakapolaaniwa. Lazima upate kuelewa kuna maagano mazuri, kuna maagano mabaya. Wazee wetu walituweka katika maagano mabaya. Unataka hutaki. Tuko pamoja? Baba zetu walituweka kwenye maagano mabaya, hata kama hujui. Ukitaka kujua
Utaelewa kabisa wazee wako walikuwa namna gani. Ukishaelewa babu zao nao
walikuwa namna gani, utaelewa, kwa sababu hali ya baba inaendana na hali ya mtoto. Sawa? Tuko pamoja? Wazee wako walikuwa ni wenye kuabudu mizimu. Tuko pamoja? Mizimu ni miungu ya uongo. Haleluya. Tuko pamoja? Na kila mmoja alizaliwa katika maagano hayo. Wazee wako walifanya maagano, unataka hutaki, na hukuweza kujua wewe ya kwamba walipatana nini, lakini kilichokuwa kinafanya wakazungumza mizimuni ni kitu gani? Kilichokuwa kinafanya wafanye mambo fulani fulani ni kitu gani? Basi kulikuwa na mapatano, na hayo mapatano yalikuwa na kiapo, na hicho kiapo
kinaathiri maisha ya mtu mpaka leo.
Tuko pamoja? Hicho kiapo kitaendelea kuathiri maisha ya mtu mpaka siku zote za maisha yake. Haijalishi kwamba wewe unaingia kwenye dini gani, ni mpaka tena ushughulike. Haleluya! Ni mpaka tena utambue. Haleluya! Ukitambua, ukijiunga na agano la Mungu, utavunja maagano ya wazee wako. Tuko pamoja? Lazima tena uhusike na kuyavunja maagano na kuyafuta mamikataba ambayo wazazi wako walifanya, kwa sababu mikataba ikiwa katika maisha, mikataba mibaya, maagano mabaya,
maisha yatafuatiliwa na mambo yasiyo sawa. Haleluya. Haijalishi umeokoka, lakini wokovu wako utaandamwa na maisha mazito, hali nzito za kutokutokea, kwa sababu wewe hujaelewa hata wewe ni mwana wa maagano
gani. Umeingia katika agano na wewe una maagano, na haiwezekani, ni mpaka maagano hayo yafutwe, ni mpaka tena hizo kazi zifutwe. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufuta maagano, nimekuja hapa kwa ajili ya kuvunja maagano, maagano yote ambayo uliingia katika mkono wa wazazi wako. Leo ni siku ya kufutwa maagano hayo. Haleluya. Tuko pamoja. Lazima maisha yako yafanikiwe, lazima maisha yako yafikie, lazima katika agano la Mungu ufike kwenye lengo Mungu alilolisema. Tuko pamoja, tuko pamoja. Ukiamini kuna kitu kitatokea, ukiamini kuna kitu kitatokea. Maisha yako lazima yatabadilishwa, nyumba yako lazima itabadilishwa. Haleluya.
Maagano ya namna hiyo husababisha madhara katika maisha, na wakati wote maagano ya shetani hayawi ya kweli yenye baraka. Lazima shetani akifanya agano na mtu lazima amgharimu maisha ya watu wake. Tuko pamoja? Labda magonjwa yatakayoendelea katika ukoo wako, labda umaskini utakaoendelea katika ukoo wako. Kwa hiyo kila wakati unataka kutokea, yale maagano yanasimama.
Tuko pamoja? Wakati unapotaka kuolewa, maagano yanasimama. Unapotaka kuwa na amani na mumeo, yale maagano yanasimama, kwa sababu kulikuwa na agano aliloliweka babu yako, aliyeliweka nyanya yako, aliliweka agano hilo kwa ajili ya kizazi chake chote,
na wewe ulikuwa hujazaliwa. Tuko pamoja? Haya maagano ni
lazima yavunjwe, ni lazima yafutwe. Tuko pamoja? Hayo maagano lazima yafutwe. Ukiona maisha yako hayana kufanikiwa, hata kama unakazana,
kuna maagano ambayo yamefungwa
katika maisha. Ili lazima upate kunielewa. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Nimekuambia Mungu ni Mungu wa maagano, na shetani anajua njia Mungu anazopitia, kwa sababu Mungu ni wa maagano, shetani naye ni wa maagano.
Hawezi kumpa mtu kitu hivi hivi. Tuko pamoja? Ndio maana familia zingine watu wanakufa tu wanapoanza kuwa watu wazima. Tuko pamoja? Familia zingine hawaolewi. Familia zingine hawaolewi. Hata ukitaka kuoa, huyo mtu unayetaka kuoa atakufa.
Tuko pamoja? Hautokei. Ukitaka kutokea unaweza ukapata ajali ukafa.
Naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu ni siku ambayo unatakiwa kufunguliwa kutoka katika maagano mabaya ambayo wewe hukuingia,
lakini baba yako alikuingiza, mama yako alikuingiza, wazee wako, babu zako walikuingiza, hata kizazi cha nne, kwa sababu Biblia inaniambia hata kizazi cha nne. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 4 na wa 5. Haya lazima upate kuyaelewa kabla sijarudi kwenye agano la Mungu, sababu agano la Mungu ni la muhimu sana katika maisha yako. Agano la Mungu ni la muhimu sana katika maisha yangu. Na ukitembea pasipo maagano, basi uko hewani, hutafika mahali. Kama hujaingia agano, lazima uingie agano.
Haleluya.
Kama hujaingia ile agano, lazima uingie agano. Lakini wengi wetu tumeingia ile agano kwa sababu tayari tumekwisha kukubali damu ya Yesu.
Tumekwisha kumkubali Yesu. Unapoingia katika Kristo tayari unajitia saini agano. Wewe ni kupata tu ufahamu.
Haleluya. Tuko pamoja? Sura 20 mstari wa 4 na 5.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Haleluya. Tuko pamoja.
Hata kizazi cha tatu na cha nne. Hawa waliochonga visanamu, hawa waliosujudia vitu ambavyo Mungu alikataa visisujudiwe, wao wakavisujudia, wao wakavitumikia, wakavipa na sadaka, wakatoa na watoto wao kwa ajili ya vitu hivyo, wakawaweka wakfu watoto wao katika mizimu, katika vitu ambavyo si vya kweli.
Hawa watu wanapatilizwa maovu ya baba zao.
Ndio unaweza ukakaa katika wokovu,
lakini huwezi kuendelea. Huwezi kuendelea. Hata ukikazana huwezi kuendelea. Huwezi kuendelea. Kuna mambo yanayokufuata, huwezi kuendelea.
Kuna mambo yanayopigana na wewe,
Unashangaa mwenyewe. Unafikiri labda ni kanisa ulioingia, sio kanisa ulioingia.
Kuna mkono ulio. Haleluya. Kuna mkono ulio katika maisha yako. Kuna mambo yaliyo katika maisha yako. Mambo ambayo uliungamanishwa huko ni mambo magumu na mazito, ni nguvu ambazo wewe mwenyewe kwa akili zako hutaweza, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Haleluya. Kazi yangu ni hiyo, kupigana nayo mchana na usiku, kupigana na hizo kazi mchana na usiku, ili watoto wa Mungu wapate kufunguliwa, baraka zao zipate kufikiwa, mema yao yapate kufikiwa, wapokee miujiza na ishara ambazo Mungu amesema kwa ajili ya maisha yao.
Tuko pamoja? Ndio maana ya kuinuliwa kwangu. Nimeinuliwa kubomoa, kung'oa, kuvunja,
kupanda na kujenga. Haleluya. Nimeinuliwa kwa ajili hiyo tu, siko hapa kwa ajili ya kazi nyingine. Kazi yangu ni kubomoa. Haleluya. Kazi yangu ni kuvunja. Haleluya. Kazi yangu ni kuharibu. Haleluya. Kazi yangu ni kung'oa. Haleluya.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja. Sidhani kama mnanielewa.
Haleluya.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Haleluya.
Usipokuwa alert hutaweza
kupokea kitu. Haleluya. Lakini kwa sababu uko macho utapokea kitu. Haleluya. Kwa hiyo uliumbwa na waabudu sanamu, uliumbwa na waabudu vitu vitu, uliumbwa na waabudu babu zao, uliumbwa na waabudu baba zao, uliumbwa na waabudu uchawi, uliumbwa na waabudu waganga,
vitu ambavyo si Mungu
walijifanyia. Haleluya.
Baba yangu alijifanyia vitu, najua kwa macho haya. Haleluya. Vitu, kwa sababu ndivyo alivyokuwa akiabudu. Yeye alikuwa atimize masharti, alikuwa mjanja mjanja. Yeye atimize masharti, mwisho akambebesha hivyo vitu vinyago vya watu. Hayo mambo nikiyakumbuka nashangaa. Hata baba yako ana vituko hivi. Haleluya.
Mahali akalitupa. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Lakini atamwachaje? Si amebebeshwa kwa sababu alipatana nao kwa kula na kunywa. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Hayo maisha yako yakoje? Tazame hayo maisha yako. Ni maisha yaendelei, ni maisha yakitaka kufanikiwa yanavunjika, ni maisha ya kitu ukitaka kufanikiwa, ukifika hapo kwa mafanikio unarudi nyuma mpaka sasa. Tuko pamoja? Kila unapofanikiwa, ukitaka kufanikiwa, kuna nguvu zinaondoa hayo mafanikio kwa haraka pasipo kujua. Mimi naomba usiridhike na maisha ulio nayo, endelea kushughulika. Haleluya. Endelea kushughulika ukimwambia Mungu, nimejua kwa sababu nimeumbwa na wazazi wangu. Kwa nini leo unapingwa? Ni kwa sababu na wewe hukuendelea kutoa sadaka. Kwa mizimu hiyo uendelee tena kutoa sadaka. Kwa vitu hivyo uendelee tena kutoa sadaka. Tena umetoka huko na kusema umeokoka. Ndio maana kila kitu kitakuwa kigumu na kizito. Yaani ina maana kwamba sasa uarudie? Hamna, ni wakati wa kubomoa kila kilichokuwa kimejengwa na wazazi wako. Ni wakati wa kuvunja kila kilichokuwa kimejengwa na wazazi wako. Ni wakati wa kuharibu kila kilichokuwa kimetengenezwa na wazazi wako. Ni wakati wa kufuta kila mapatano ambayo yalikuwa yamepataniwa maisha yako. Maisha yako yalipataniwa kama nguo. Tuko pamoja? Yalipataniwa kama nguo na kuwekewa sadaka.
Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Wangapi wanataka kufunguliwa?
Kweli unataka kufunguliwa? Kweli? Wangapi? Wangapi wanataka kufunguliwa?
Sijui kama wanataka kufunguliwa. Haleluya. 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 Tuko pamoja.
Waliungamanishwa. Ila lazima upate kulielewa. Hata kama umeshavunja vunja, lakini mbona sasa maisha hayafunguki?
Ina maana kuna mikataba imebaki. Tuko pamoja. Kuna mambo yaliyobaki, yaliyofanyika kiganga katika nyumba yako, yaliyofanyika kimila katika nyumba yako, yaliyofanyika kichawi katika nyumba yako. Haleluya.
Wewe huenda hata hujui. Wewe ni dhambi zako.
Na dhambi zako umesamehewa. Haleluya. Kwa habari ya dhambi zako umesamehewa tangu ulipoanza kutubu na kutengeneza, Bwana amekusamehe dhambi zako. Haleluya.
Lakini kuna yale makamba yanayokufunga.
Hayo ndiyo unatakiwa yafunguliwe siku ya leo. Haleluya. Yafunguliwe siku ya leo ili agano la Mungu likumbukwe katika maisha yako. Ili agano la Mungu likumbukwe katika maisha yako. Haleluya. Ili agano la Mungu lipate kukumbukwa.
Sababu Mungu hukumbuka. Hata aseme hakuna mtu aliyebaki katika
Nyumba ya Mmanda. Haleluya. Ulizeni, je, hakuna mtu aliyebaki katika nyumba ya Mmanda ili apate kutendewa mema? Haleluya. Kwa sababu hilo agano ndilo linalozungumza.
Kwa sababu lilikuwa agano kati ya Daudi na Yonathani. Haleluya.
Wakaweka agano, wakasema
siku zote za maisha yetu
lazima tutatendeana mema. Haleluya. Ndio Daudi alipokuja kuisha kustarehe, anamwambia mtu, anawaambia watumishi wake, hakuna mtu aliyebaki katika nyumba ya Yonathani. Haleluya. Mungu leo atalikumbuka agano lake kwa ajili ya mtu. Haleluya. Atalikumbuka agano lake kwa ajili ya mtu hapa. Atasema katika nyumba ya Mmanda hakuna mtu aliyebaki hapa. Haleluya. Ambaye Mungu anatakiwa amtendee mema. Haleluya.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Wangapi wananielewa?
Wangapi wananielewa? Haleluya. Kila agano lina mapatano. Wazee walipatana, wakatoa mbuzi, wakatoa maziwa. Kule kwetu Geita anajua rafiki yangu yule ni mzee kwetu.
Haleluya. Anajua maziwa, maji, pombe na mbuzi za kuchinjwa. Hizo ni sadaka kwa ajili ya hao majamaa. Haleluya. Kila mwaka wanajua mahali pa kutolea. Mwaka huu tunakwenda kwa Beila, mwaka huu tunakwenda mahali fulani. Anajua Beila, anawajua hao wazee. Alikosana na babake mdogo kwa kukataa hiyo maneno. Babake mdogo akamwambia, wewe hata ukifa sije kukuzika. Akafa akamwacha. Tuko pamoja? Haleluya. Kumbe Beila ameingia kwenye agano na Mungu aliye hai. Haleluya. Lazima maagano ya kishetani yote yavunjwe kwa jina la Yesu. Lazima maagano yote ya kiganga yavunjwe. Lazima maagano yote ya kichawi yavunjwe. Maagano walioingia baba zako, babu zako hata kizazi cha nne, lazima yavunjike kwa jina la Bwana Yesu. Tuko pamoja, lazima yavunjike. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya agano lake ambalo aliliweka kupitia jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hili agano ni kwa ajili ya wote waaminio, wote wanaoamini agano hili litatenda kazi. Tuko pamoja. Haleluya. Tuangalie kwanza aina tofauti tofauti za maagano. Haleluya. Aina mbalimbali za maagano. Kuna aina kama tano ndizo ambazo nimezichambua katika Biblia kwa haraka, ambazo zinaweza zikaendana na somo langu. Aina ya kwanza ya agano, kuna agano la Ibrahimu. Agano kati ya Mungu na Ibrahimu. Hiyo ni aina ya kwanza ya agano ambalo ninajifunza katika Biblia. Hilo ndilo agano la kwanza kabisa, sababu sioni kwamba Mungu alifanya agano na Adamu. Adamu Mungu hakufanya agano naye. Lakini agano kubwa sana naloliona ni agano kati ya Mungu na Ibrahimu. Haleluya. Hapo ndipo Mungu alipoanza kuthibitisha agano lake kwa mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Agano la Mungu na Ibrahimu linapatikana katika kitabu kile cha Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hilo ni agano la Mungu na Ibrahimu. Tusome kwa haraka. Agano la Mungu na Ibrahimu. Mungu na Ibrahimu. Haleluya. Soma tafadhali.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaaniye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Hilo ni agano la kwanza kabisa, agano la Mungu na Ibrahimu. Haleluya. Tuko pamoja, ambalo ndilo agano lenye kifungo kikubwa katika maisha yetu. Haleluya. Kwa sababu lile agano ndilo lililoendelea mpaka kufikia agano ambalo ni jipya, ambalo ni la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo agano hilo Mungu alilifanya kwa uhakika, na mtu anayeingia katika hili agano, agano hili linaleta baraka katika maisha yako. Agano hili linaleta uzima. Agano hili linakufanya kuwa taifa kubwa. Agano hili linakuza jina lako. Haleluya. Hili ni agano la uhakika. Haleluya. Tuko pamoja. Ni agano la uhakika, na agano hili limeshikamana na watoto wote wa Mungu waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Hawa sasa wanatembea katika agano lililo kamili, wanatembea katika agano lililo kamili baada ya kuacha nchi zao za dhambi na kuingia katika wokovu. Tuko pamoja. Kwa hiyo ni agano lililo thabiti. Agano hili liko thabiti kwa namna gani? Kwa sababu umekubali mwenyewe kuziacha dhambi zako, kuacha kabisa mji wako wa dhambi, kuacha kabisa njia zako za dhambi, mawazo ya dhambi na taifa la dhambi. Wengine
Wameacha kabisa familia zao kwa ajili ya wokovu, wametengwa kabisa, wameachwa kabisa, wengine wamefukuzwa kwao. Tuko pamoja. Hili ni agano la Ibrahimu. Toka wewe katika nchi yako, katika nchi ya jamaa zako na taifa lako na mlango wa baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Haleluya, tuko pamoja. Kwa hiyo hata kama umetengwa na wazazi wako, umekataliwa na marafiki zako, umekataliwa na dini yako, sababu ya kuokoka, hili ni agano. Haleluya, usiogope, hili ni agano. Haleluya, na agano hili litafanya maisha yako yainuliwe, litafanya ubarikiwe. Hili ni agano la Mungu, hili ni agano la Mungu.
Kwa hiyo kama unapata shida katika familia yako kwa sababu ya wokovu, hili ni agano la Ibrahimu.
Tuko pamoja. Hili ni agano la Ibrahimu. Ibrahimu aliambiwa toka. Alipotoka
Watu wake hawakuwa tena na habari naye.
kwa hiyo kuna wengine wametoka na watu wao hawana habari nao. Dini yako haina habari na wewe, baba zako hawana habari na wewe, mama zako hawana habari na wewe. Hivyo ndivyo ulivyokatwa katika maagano mabaya. Haleluya, haleluya. Kama Ibrahimu alifanikiwa, na wewe utafanikiwa. Kama Ibrahimu alifunguka, na wewe utafunguka. Kuna mambo Mungu amesema.
Mradi usijisikie vibaya, mradi usitete tena katika hali ulionayo. Marafiki zako wamekuacha, usitete tena, sasa mimi naenda mwenyewe. Wazazi wako wamekuacha, usitete tena kwa sababu ya hali hizo.
Hili ni agano la Ibrahimu na Mungu. Haleluya. Anayetaka kuona baraka hizi lazima akubali gharama hizi za Ibrahimu. Haleluya.
Gharama za Ibrahimu ilikuwa kuacha watu wake. Halo, tuko pamoja?
Wangapi wanataka baraka za Ibrahimu? Wangapi wanataka baraka za Ibrahimu? Haya, upokee na gharama za Ibrahimu. Gharama ni kuacha baba yako, ni kuacha mama yako, kuacha marafiki zako, kuacha ndugu zako, kuacha jamaa zako, kuchukiwa na watu.
Hata hujui mafundisho ya uchungaji yakoje, wameshakuita mchungaji. Achana na huyu mchungaji. Na wanaokuita ndugu zako wazima. Achana na huyu mchungaji. Achana na huyu sister. Hata manguo anayovaa sister tu. Hawana tena amani na wewe, wakienda sherehe zao hawakualiki. Achana na huyu.
Tuko pamoja. Hili ni agano la Ibrahimu. Hilo ni agano la Ibrahimu. Tuko pamoja. Ukiona umetengwa ni agano la Ibrahimu. Ukiona umeachwa ni agano la Ibrahimu. Ukiona unakataliwa ni agano la Ibrahimu. Hili ni agano. Agano la Ibrahimu utasahauliwa nyumbani kwako. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Utasahauliwa nyumbani kwako. Haleluya. Hili ni agano la Ibrahimu, na agano hili
Linafanya kwanza jina lako litakuwa
kwa kubwa, nitalikuza jina lako na kukufanya baraka. Hey, haleluya. Haleluya. Hilo ni agano kabambe. Nalipenda kwa sababu ndio agano langu. Haleluya. Nimeambiwa nitakuwa taifa kubwa. Si kwa sababu Esther anataka, hata kama Esther hataki, mimi nitakuwa taifa kubwa. Hata kama Ezekiel hataki, mimi nitakuwa taifa kubwa. Kwa sababu nina agano la Ibrahimu katika maisha yangu. Gharama za Ibrahimu ni kutembea na kuachwa na ndugu zako.
Lakini kama unataka marafiki, hilo sio agano la Ibrahimu. Agano la Ibrahimu halina marafiki. Lina mpwa tu ambaye naye ni mnafiki. Tuko pamoja? Utafuatwa na watu nao si wenye amani sana na wewe. Ni mandugu wanakuambia tunakulinda, unanilinda wewe ni Mungu wako. Huyu mpwa wa Ibrahimu alimwambia ninaenda na wewe nikulinde. Wewe ni Mungu wangu. Mimi niitwe na Mungu, wewe unataka kunilinda.
Haleluya. Tuko pamoja. Agano la Ibrahimu ni agano thabiti. Agano la Ibrahimu ni la watoto wa Mungu. Ndilo agano la watakatifu. Ndilo agano la watakatifu. Tainuliwa maisha yako. Baraka zako zitakuwa nyingi. Utakuwa mtu mkubwa. Haijalishi kile kilicho maishani mwako sasa. Wamekuacha, watakufuata.
Unataka wakutambue, basi hilo agano haliwezi kufanya kazi kwako. Haliwezi. Soma tena mtoto, haliwezi.
Kama unataka agano hili lifanye kazi, ni mpaka utakapojua kuacha familia yako, ni mpaka utakapojua kuacha watu wako. Kama bado umebanana na watu wako bega kwa bega, agano la Ibrahimu halifanyi kazi kwa watu wa namna hii. Tuko pamoja. Agano la Ibrahimu ni kwa watu walioacha na kuachwa. Tuko pamoja. Unaweza kuachwa hata na mumeo, unaweza kuachwa hata na ndugu zako, unaweza kuachwa na mamako, unaweza kuachwa na babako, unaweza kuachwa. Mumeo anaweza kukataa akachukua mke mwingine. Hapo umeachwa, usiogope. Agano la Ibrahimu linasimama namna hiyo. Haleluya! Linafanya kazi na watu walioachwa. Usiogope, wewe ni taifa kubwa. Hata kama mumeo amechukua wanawake 10, wewe ni taifa kubwa. Wewe utaendelea kuwa taifa kubwa. Wewe utaendelea kuwa taifa kubwa. Ndivyo Mungu anavyosema. Ni agano lililokusudiwa. Ni agano lililokusudiwa. Haleluya. Hili ni agano la muhimu sana katika maisha yako. Haleluya. Naomba usifanye mzaha.
Hili ni agano.
Agano lako. Haleluya.
Soma.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Hey, hey.
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya.
Nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaaniye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Hutaki kunibariki? Halo, halo. Hutaki kunibariki? Unasikia kunichukia? Hey! Haleluya. Haleluya. Agano la Ibrahimu ni lazima unibariki. Kama hutaki utashangaa mwenyewe. Haleluya. Agano la Ibrahimu lazima unibariki. Kama hutaki utashangaa mwenyewe. Haleluya. Nitawabariki wakubarikio, nitawalaani wanaokulaani. Hilo linaitwa agano la Ibrahimu. Agano la Ibrahimu. Agano la Ibrahimu. Haleluya. Haleluya. Wewe unajisikiaje kwa ajili ya mtu wa Mungu? Wewe unajisikiaje kwa ajili ya mtu wa Mungu? Nikwambie, mtu yoyote anayejisikia vibaya kwa ajili yako,
Usisumbuke naye.
Mungu anasema atashughulika. Kuna mtu anawaza mabaya kwa ajili yako.
Hili ni agano.
Haleluya. Haleluya. Hata kama utapiga magoti kuwaombea, Bwana atawapiga. Hata kama utapiga magoti kuwaombea, Bwana atawapiga. Haleluya. Maadui zako wanaokuangalia vibaya na kukuendea kwa waganga wataona moto. Wataona moto. Wataona moto. Wataona moto. Wataona moto. Hao maadui wataona moto. Wataona moto.
Si hao wanajidai kukasirikia. Wanaenda kwa waganga kukutengenezea mambo. Wakichimba shimo wataingia.
Wakivingirisha jiwe litawaingia. Wakichimba shimo utaingia wao. Wakichimba kaburi watakufa wao. Kwa sababu ni agano la Ibrahimu. Hey! Nitawabariki wakubarikiwa, nitawalaani wanaokulaani. Haleluya! Tuko pamoja, tuko pamoja. Hili ni agano. Haleluya! Hey, hey, usiogope, hili ni agano.
Eti jirani hakuna mtu akuja kukusalimia kwa sababu umeonekana kana kwamba umevaa nguo chafu. Sawa. Sawa. Usije kwangu.
Lakini
Maisha yako hayatakaa yaende.
mpaka utakaponibariki utabarikiwa. Lakini kama unanilaani, laana zitakuwa juu yako. Haleluya! Hili ni agano la Ibrahimu na Mungu.
Mtu aliyeacha vyote
Na kumfuata Bwana Yesu, huyo mtu agano hili linafanya kazi juu ya maisha yake. Usiogope kuchukiwa na watu.
Mumeo anakuona kama kisirani, usiogope.
Hawakupendi. Haleluya. Hawakupendi. Tuko pamoja. Hawakupendi, lakini wewe ni mbarikiwa. Hawakuamini, lakini wewe ni mbarikiwa. Hawakutambui, lakini wewe ni mbarikiwa. Hawakujui, lakini wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Tuko pamoja. Soma tena. Sikia hilo agano. Hili ni agano jamani. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hili ni agano. Ninapotembea katika hili agano mimi sina wasiwasi. Hata kama sina mtu wa kuniambia hai, sina wasiwasi. Kwa sababu ninajua nitakuwa taifa kubwa. Haleluya. Hata kama hutaki, kuna siku utatafuta kutaja Mmanda. Unataka utaki. Hata kama hutaki, kuna siku utamanda.
Kwa sababu ni taifa kubwa. Haleluya. Utaenda mpaka utakapofanya kuwa taifa kubwa. Taifa kubwa maana yake utakuwa na pesa nyingi, utakuwa na magari, utakuwa na mashamba, utakuwa na majumba. Tuko pamoja.
Hii ni kanisa ambayo watu hawawezi kutulia. Hii ni kanisa ya watu
Waliobarikiwa. Kanisa ya watu waliobarikiwa. Haleluya. Kanisa ya matajiri hii. Hii kanisa hii ni kanisa ya matajiri. Kama huamini, angalia yale magari. Kanisa matajiri. Na nimekwambia la kwako linakuja, litakaa pale mpaka litakuja. Haleluya. Haleluya. Kuna watu hawaamini, kuna watu hawaamini. Hili ni agano. Agano nimekwambia ni kama dereva. Hata
Mwambie watakufa.
Kwa sababu wakati Mungu atakapomaliza na wewe watakufa. Haleluya. Wakati Mungu atakapokuinua
Itabidi kama wana matumbo ya kuhamisha,
itabidi wafe. Haleluya. Tuko pamoja.
bado hujapendeza. Hivi umejiangalia kwenye kioo ulivyo mzuri kama mayai. Haleluya.
Bado hujawa mzuri, kwa sababu Mungu atakupendezesha. Mungu atakuinua. Mungu atakubariki. Haleluya. Unasema wewe una miaka mingi.
Oh, wewe ni msichana bado.
Haleluya. Mume wako akikuona unawaka kama kioo. Anachanganyikiwa huko na vidada, lakini akija kwako anazimia. Hey! Hiyo ni agano. Tuko pamoja.
Hilo ni agano. Agano la afya. Utakuwa msichana siku zote.
Tuko pamoja? Utakuwa kijana siku zote. Haleluya. Hata kama nywele nyeupe zitatokea, itakuwa kama maua tu, lakini wewe bado kijana. Hey, haleluya. Tuko pamoja. Haleluya.
Hakuna namna utakavyoweza kupingana na agano. Ni agano lililowekwa na Mungu na mtumishi wake. Alimwambia tu toka. Na umekubali wokovu.
Umekubali kuokoka? Umekubali kutoka kwenye dhambi? Umekubali kuacha ulevi? Umekubali kuacha zinaa? Umekubali kuacha mambo yote mabaya? Hey, haleluya. Hizi baraka za Ibrahimu ni mali yako. Hizi baraka Mungu alizomwambia Ibrahimu ni za kwako. Haleluya. Wanataka hawataki watakuona.
Tuko pamoja. Haleluya. Walisema huyu mama ataipata. Watakuona kwa macho. Tuko pamoja? Watakuona kwa macho. Unasema tutamuona atakomaa. Sio kukomaa, bali ni kung'aa.
Utang'aa kama jua. Utakuwa mzuri tangu kama hujawa mzuri bado utakuwa mzuri. Haleluya.
Angalia vile unavyovaa, usivae madabwada. Vaa nguo za maana. Usiogote makabati. Wewe si mtu wa hiyo. Tafuta kanguo ka heshima ndio unakafika. Unapotembea tembea kama binti mfalme.
Tembea kama kijana wa mfalme. Haleluya. Tuko pamoja.
Na usifikiri wanaokusifu huko njiani ni uongo, ni kweli kabisa. Nasema dada, unakula nini? Mwambie mayai. Tuko pamoja? Wanafikiri ni chakula. Wao wenyewe wakasongee mayai waone kama watakula. Watazidi kuwa kama ukungu. Lakini mtoto wa Mungu daima mbele.
Haleluya. Tunasafiri ndani ya agano la Bwana. Aisee, dada usiwe na wasiwasi, ndugu usiwe na wasiwasi, unatembea ndani ya agano. Haleluya.
Habari ya magari sio moja. Halo, nakwambia sio gari moja. Wengine wana wasiwasi, na wasiwasi na gauni. Nataka ni change magari. Tuko pamoja? Kama wewe huamini shauri yako. Mabegi ameshaamini kesho ataletewa la kwake.
Kama wewe huamini shauri yako. Haleluya.
Kama wewe hutaki kuamini shauri yako.
Lakini wewe kama mtoto wa Mungu
Umeacha vyote.
umeacha ulevi,
Kama unakula kiroba kwa siku,
koma.
unalala mahali chafu, unagonga kiroba kwa siku. Hiyo kiroba chako hicho. Koma. Haleluya.
Tuko pamoja. Wewe uliacha kiroba, acha kuogopa, acha wasiwasi. Wewe subiri, agano litakupeleka mpaka likufikishe. Hili ni agano jipya la damu ya Yesu Kristo.
Hili ndio linaitwa agano jipya.
Yesu alikuja kuhuisha agano lile kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani.
Agano la Daudi. Haleluya. Kuna agano la Daudi kati ya Daudi na Mungu. Haleluya. Mungu anafanya agano na mtu. Tuko pamoja? Ndio maana lazima uhusike kufanya agano na Mungu. Haleluya. Tuko pamoja? Sasa lilikuwepo agano la Daudi na Mungu. Na agano la Daudi na Mungu lilikuwepo saa ile alipopakwa mafuta. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta. Haleluya. Mkono wangu utakuwa mkuu juu yake.
Haleluya. Tuko pamoja.
Mkono wangu utakuwa thabiti
Kwake.
Adui hatamwonea. Haleluya. Watesi wake nitawapiga machoni pake.
Haleluya. Tuko pamoja. Agano la Daudi liko juu yako.
Ili agano la Daudi linawezaje likaingia katika maisha yako?
Kwa sababu umepokea upako wa Kristo. Unapompokea Yesu, agano la Ibrahimu linakuwa kwako, agano la Daudi linakuwa kwako, na kama kuna agano jipya nalo ni la kwako.
Tuko pamoja. Tunatembea ndani ya hili agano. Haleluya. Ndio maana Daudi hakuchoka wala hakuogopa wakati alipokutana na mambo magumu.
Mtu aliye katika agano haogopi yale anayokabiliana nayo. Alipokutana na Goliathi, Goliathi kwake alikuwa si kitu, alikuwa kama unyasi, kwa sababu anajua juu yake kuna agano la Mungu. Mtu ambaye agano la Mungu liko kwake haogopi matatizo, anakabiliana nayo, anakabiliana na maisha, anakabiliana na biashara, anakabiliana na kazi, kwa sababu anajua lazima atashinda. Tuko pamoja, tuko pamoja, lazima utashinda. Haleluya, haleluya. Lazima utashinda kwa habari ya mambo ya maisha yako, lazima utashinda kwenye ndoa yako, lazima utashinda. Haleluya, tuko pamoja. Wangapi tuko pamoja? Wangapi wanaamini watashinda?
Kwa nini tunazungumza juu ya watu wenye agano? Watu walioweka agano wameweka historia katika Biblia. Watu wote walioweka historia katika Biblia ni watu wenye agano
na Mungu. Haleluya, tuko pamoja.
Lazima ulijue agano lako. Usipojua agano lako, utakuwa ni mtu ambaye huwezi kusimama vizuri, wala huwezi kushinda kitu. Tamaa huwezi kushinda, uongo huwezi kushinda, kila kitu kinakushinda shinda.
Lakini haijalishi Goliathi alikuwa mtu mkubwa, Goliathi
Tafute mambo rahisi maishani mwako. Niende na huyu kwa sababu naona yuko sawa sawa. Usiende na mtu sungusuku.
Tuko pamoja? Tafuta mtu wa agano. Haleluya. Mtu aliye katika agano, hata kama leo hana kiatu, hana shida, kesho atakuwa na viatu. Hata kama leo hana gari, hakuna shida, kesho atakuwa na magari. Hata kama leo hana future, kesho atakuwa na future. Tafuta mtu ambaye yuko kwenye agano. Usitafute kila mtu dunia hii. Tafuta kijana aliye kwenye agano. Tafuta msichana aliye kwenye agano. Huyu ndiye awe rafiki yako wa kiroho.
Haleluya.
Tuko pamoja?
Kipimo chako kiwe mtu aliye kwenye agano. Tuko pamoja?
Tuko pamoja?
Mtu akiwa kwenye agano, kesho utaona
Baraka zako.
Usimpime mtu kwa sababu ana kila kitu leo. Watu walio katika agano hawana kitu. Wana agano. Wana fimbo tu kama Daudi na kifimbo chake kash kash. Hata nani alipomuona akasema huyu jamaa huyu na kifimbo chake. Lakini hakujua atamuua.
Goliath hakujua kwamba atauawa na Daudi. Daudi alikuwa kijana mwekundu, lakini kana agano. Haleluya! Kama wewe ni mwekundu una agano, kama ni mweupe una agano, kama ni mweusi una agano. Agano ndio kitu cha muhimu katika maisha. Tuko pamoja?
Haijalishi Goliath amefika wapi.
Haijalishi matatizo yako ni makubwa kiasi gani, kabiliana nayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuogopa maisha kijana, kabiliana nayo kwa jina la Yesu Kristo.
Kaa sawa sawa, jiambie maisha
Utanitambua.
Tuko pamoja? Acha kuogopa ogopa. Sijui nitafanyaje. Jiambie
maisha utanitambua. Tuko pamoja? Maisha hayana agano, wewe ndio mwenye agano. Una agano na Mungu aliye hai katika saini iliyo kamili ya damu ya Yesu Kristo. Kwa kuwa umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeweka agano hili jipya, kwa sababu kuna aina ya tatu ya agano inaitwa agano jipya. Tuko pamoja? Hili agano jipya ni la damu ya Yesu Kristo, ni la Roho Mtakatifu. Haleluya! Tuko pamoja?
Hili ndio agano la milele la watoto wa Mungu. Acha kutishika, acha kuogopa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu iambie nafsi yako sitaogopa. Iambie nafsi yako sitaogopa. Kama ni kijana,
Wengine wanafanya hivi. Sivyo, sema kwa mkono wa kushoto, mkono wa adabu. Sema sitaogopa.
Haleluya, haleluya. Mkono wa kulia wenye adabu, sema sitaogopa.
Kinachokutisha ni kitu gani? Kwa sababu sasa hivi una dira, una sababu ya dira.
Agano ina dira la kutosha. Tuko pamoja? Je, ndivyo Ibrahimu alivyotembea? Ibrahimu hakutembea na dira. Ibrahimu alitoka asijue aendako.
Tuko pamoja? Nasema biashara ieleweki. Hiyo ni dira unatafuta. Dira haisaidii kitu
katika maisha ya kiroho. Haleluya. Hayaeleweki lazima utafika. Yanaeleweka lazima utafika. Hayakubaliki lazima utafika. Hili ni agano.
Haleluya. Mimi nina agano la kuishi. Haleluya.
Tuko pamoja. Nitatimiza siku zangu Mungu alizosema. Nitaondoka na zile siku zangu. Tuko pamoja.
Mungu akisema nitatimiza. Alo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Wangapi wanajua hilo? Wengine ni vijana vijana, lakini wameshaona kufa tayari. Unakufa huna hata kiatu. Sura mbaya. Tumuulize Ibrahim kama alikufa hana kiatu. Ndugu, unataka kuacha urithi gani? Kwa sababu wengine wanasema wanataka kuoa. Unataka kuacha urithi gani? Malapa. Halo, tuko pamoja? Lazima uzitimize siku zako.
Hili ni agano. Haleluya. Hutakufa bali utaishi na kulitangaza jina la Bwana. Agano linasema hutakufa bali utaishi ulitangaze jina la Bwana.
Kama ungekuwa unajua hutakufa ungeshangilia, lakini kwa sababu umeshasikia kufa tayari.
Kuanzia leo hutakufa. Kuanzia leo hutakufa. Wengine wako hapa kama wale wanataka kufa. Kuanzia leo hamfi.
Wengine wameamka hata mayai wamekataa kuyala. Sema ngoja tu niende kanisani bana. Nikaandae moyo wangu niende mbinguni. Mtu anakuja kuandaa moyo watu wanaenda mbinguni. Mayai wameyala.
Ukirudi nenda kayakaange. Ukiyakuta hayo mayai, yaambie hamna tabu. Leo ni leo. Tuko pamoja.
Kaa mkao wa kula, andika 4, gonga vitu.
Unaishi, hakuna kufa hapa. Haleluya. Mpaka Mungu atakapotimiza agano lake katika maisha yako. Halo, halo, tuko pamoja. Utaishi mpaka Mungu atakapokutimizia agano lake. Utaishi mpaka Mungu atakapotimizia agano lake. Hawa wachawi wamesema utakufa, ndio maana wanakutoboa hapa, wanakutoboa hapa, wanakuletea maumivu ya mgongo. Ninasema hivi, hayo maumivu ya wachawi hayatakuua. Tuko pamoja. Hayo maumivu ya tumbo yanakujia kila wakati, unafikiri utakufa. Nakwambia hivi, hakuna maumivu ya tumbo yatakayokuua. Tuko pamoja. Yakiamka asubuhi yanakwambia unaenda. Maumivu ya mgongo yanakwambia unaenda. Ukilala unasikia kifua kinasema unaenda. Hautakwenda mpaka Mungu atakapotimiza agano lake. Mnanielewa? Alo, kanisa langu ni dogo, mnanielewa? Haleluya! Hakuna mtu atakufa hapa. Haleluya! Awe mwenye haki au mwenye dhambi hatakufa hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Utaishi, utakula, utavaa, utaolewa, utaoa, utajenga, utanunua, utauza mpaka kitakapoeleweka. Mpaka kitakapoeleweka. Tuko pamoja.
Sheria za agano zinakaa hapa.
Kaa hapa.
Siongei tu ili mradi nimeongea. Sheria za agano la uzima iko hapa.
Tuko pamoja. Agano nililopewa ni la uhai na baraka. Uhai
Uhai ni kuishi jamani. Haijalishi mgongo unauma.
ni kuishi. Haleluya. Mgongo unataka utaki, lazima nitaishi. Tuko pamoja. Dada moja aliniambia naona kama moyo wangu haugongi tena. Nikamwambia hata kama haugongi utaishi. Tuko pamoja.
Sasa wengine wanafikiri mpaka moyo ugonge, hata
Ugongi utaishi. Sisi ni wana wa agano, sio wana wa moyo.
sasa wengine ukiangalia miguu yako unasema mimi nimeisha. Haishi mtu hapa.
Haleluya. Wangapi wao wanaamini wanaishi? Wangapi wanaamini wanaishi? Kama unaishi nifuate. Nifuate kama unaishi. Kama unaishi nifuate.
Kwa ajili ya kuvunja maagano yote ambayo yalifanyika juu ya uhai wako, juu ya uzima wako, juu ya maisha yako, kwa sababu uliungamanishwa na kuzimu, uliungamanishwa na wafu, uliungamanishwa. Hata watu wengine wana majina ya wafu. Kuanzia leo futa hilo jina la wafu, futa jina la wafu, futa jina la wafu. Sema jina langu la wafu nafuta, jina langu la wafu nafuta. Hata kama Mmanda ni wafu nafuta, nafuta hilo jina la Mmanda la wafu, nachukua Mmanda anayeishi kwa jina la Yesu Kristo. Jina la wafu kwanza sasa futa, futa jina la wafu, futa jina la wafu kwa jina la Yesu. Hii ni sadaka kwa ajili ya kufuta kila kazi mbaya. Hii ni sadaka, hii ni sadaka, hii ni sadaka maalum, hii ni sadaka maalum kwa ajili ya kuvunja agano ambalo uliwekewa, agano ambalo liliwekwa kwa ajili ya wewe. Najua una majina. Yesu, naomba usimame pale ulipo. Simama pale ulipo. Hii ni kazi yangu mimi na wewe. Mimi ni nabii na wewe ni mshirika wa kanisa hili. Mimi nanena kama nabii kwa niaba ya kanisa la Mungu. Nanena kama nabii. Raboli bikando la mosika. Roka boli ya bakanda la mosia. Rika boli bikando la mosika. Rababa shinda rabakanda la mosika. Rokoko shiri bikanda la mosia. Wakati wa kuvunja ni wakati muhimu sana. Wakati wa kuvunja kazi za mashetani ni wakati muhimu sana. Wakati kazi za pepo zinatakiwa vunjwe katika mkondo wa maisha yako.
Kwa kuwa hatia zingine sio wewe ulifanya, lakini haya ni mali ya baba zako, na hakuna namna utakavyoweza kupingana na wakati wewe umebeba damu ya baba yako na mama yako. Hakuna namna, kwa sababu huwezi kuepuka hasara za ukoo huo. Ukoo huo ni ukoo ambao ulipatana kwamba hamtatajirika wala hamtatajirika mtu. Lipatana kwamba hamtaishi nusu ya siku zenu. Shetani anajua jinsi anavyopatana. Wengine wamepatana kwamba we tulinde tu, alafu watoto wote wa kiume uchukue, watoto wote wa kike uchukue. Ndio hakutokei mtoto wa kiume, hakutokei mtoto wa kike. Ukitokea mtoto wa kike anakufa kabla wakati wake. Hutaka ufanikiwe, hamtasoma mfikie mahali panapotakiwa.
Mimi naomba kuanzia leo Mungu akujalie kusimama imara na agano la Mungu. Agano la Mungu ni agano la kweli. Agano la Mungu ni la mafanikio. Agano la Mungu ni la maisha, ya kwamba utaishi mpaka utakapotimiza mambo yako yote. Utaishi mpaka utakapoachia watoto wa watoto wako baraka zako. Baraka za mtu wa Mungu ni za kizazi cha tatu na cha nne. Watakuja kujua baraka za wewe uliyeko hapa.
Lakini lazima uhangaike na haya maagano ambayo yalifanyika na baba zao. Hata saa hii kuna wengine baba zao bado ni watu wa kufanya mambo yale yale. Hata wewe unajua baba zako hawajaokolewa, mama zako hawajaokolewa.
Umetengwa katika mambo mengi ambayo umetengwa, lakini usiogope. Wewe ndio sababu ya kuvunja zile kazi. Wewe ndio sababu ya zile kazi kuvunjika. Wewe ndiwe sababu ya zile kazi kuvunjika. Wakati huu kabla sijaanza hii kazi kubwa, wakati huu nataka wewe mwenyewe uanze kunena, kwa sababu
wanapokwenda mzimuni wananena, wanapokwenda kwenye mzimu wananena. Nilisikia siku moja baba yake na Beira akinena kwenye mzimu, na wewe fulani, na wewe fulani, na wewe fulani, pokea watoto walinde wasiwe na magonjwa. Lakini kuna mapatano yalifanyika kwa hilo agano, ndio maana wanapoozwa kwa mambo fulani fulani.
Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa wewe kufungua kinywa chako. Fungua kinywa chako mwenyewe. Fungua kinywa chako mwenyewe
ukitamka juu ya ukoo wako. Wewe ni ukoo gani? Kama ni ukoo wa
Mmanda mwenzako, anza kutamka juu ya ukoo wa Mmanda. Anza kufungua ukoo wa Mmanda.
Anza kufukua ukoo wa Mmanda. Habari ya watoto wako usishughulike, watoto hawana shida. Watoto wako watakuwa ndani ya ulinzi wa wewe na agano hili la Mungu. Hao watoto usiwe na wasiwasi nao. Wangeweza kafuatwa ikiwa wewe usingejua hii kweli, lakini kwa sababu umeshajua, basi kuna kitu ambacho Mungu atafanya kwa ajili ya uzao wako. Tamka kitu kwa ajili ya ukoo wako. Kama ni Mmanda, sema sana juu ya Mmanda na baba yake na Mmanda na baba yake na baba yake na babu na babu, kizazi cha nne. Kwa sababu haya ndiyo mambo ambayo yanalengwa sana katika maisha ya watoto wa Mungu, kizazi cha nne. Kizazi cha nne. Ikiwa unaelewa kizazi cha nne, utamke kabisa ule jamaa. Kama ni Musa, sema we Musa we, yale ambayo uliniweka huko kuanzia leo nayavunja, kuanzia leo nayaondoa, kuanzia leo kwa agano la Mungu nayaondoa. Yaani ni katika kushughulikia kizazi chako mwenyewe. Wakati huu sasa nawapa nafasi, hebu kila mmoja aingie mbele za Bwana. Naomba useme juu ya ukoo wako, juu ya wewe na ukoo wako. Tamka juu ya ukoo wako kwa jina la Yesu. Ukoo wako, kulikuwa na waganga waliofanya mapatano katika ukoo wa Mmanda. Kuanzia saa hii ninatamka juu ya ukoo wa Mmanda. Jina hili kama lilikuwa la wafu, ninatamka juu ya ukoo wa Mmanda. Ninatamka, ninasafiri kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasafiri katika ukoo wa